Binafsi sikumchagua Yesu, ila Yesu ameniteua miongoni mwa wengi, na sina jinsi, lazima nimtumikie. Maisha yangu ni ya kwa mikononi mwake. Haijalishi kuna aina ngapi za changamoto ambazo tunakutana nazo. Kuna mahali unafika unasema ningekuwa na mabawa kama tai ningeruka niende mbali vilimani huko nitulie, lakini Yesu anasema lazima uingie kwenye hizo changamoto. Anasema yeye ameushinda ulimwengu, japo ulimwengu kuna dhiki kuu, dhiki, jipe moyo. Hii Zaburi 107 kuna maandiko pale tutaangalia kwenye mstari ule wa 10. Waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. 11 anasema kwa sababu waliasi maneno ya Mungu wakalidharau shauri lake aliye juu. Zaburi 107 mstari wa 10 na wa 11. Ila alfajiri nilionyeshwa hao watu. Yesu alinionyesha na nikaona magumu ambayo wanayapitia. Nilirudishwa miaka kadhaa ya 70 80 hapo mahali ambapo tulikuwa tunaishi maisha ya utoto na ujana. Nikiwa natembea natokea sehemu moja kwa kurudi kama narudi nyumbani. Nikafika sehemu nikakuta katikati ya barabara kuna culvert, lakini kuna shimo ya maji yametuama. Nilipoona pale, wakati napishana na kaka mmoja ambaye tulikuwa tunaimba wote kwaya KKT, akamwambia angalia hapo dogo pana utelezi. Yeye akataka kuteleza na mimi nikateleza, tukawa tunakwepa, tunashikana, tunashikilia uzio wa waya wa nyumba za eneo ambalo alikuwa anapita, ambao alikuwa kama afisa wa jeshi la polisi wakubwa, na pembeni kuna chuo cha polisi kwa napita pale Kilwa Road. Kwa hiyo maisha, maeneo ambayo tulikuishi zamani. Baadaye nikaona mbele yangu watu wawili wanaume, kwa bahati mbaya wakakanyaga pale kwenye maji yaliyotuama. Kumbe bahati mbaya lilikuwa ni shimo refu refu sana. Kwa walipokanyaga kulikuwa kumewekwa bati juu limefunika kama kuficha kwamba kuna shimo pale. Walipokanyaga ile bati likabenjuka pap, kwa hiyo wakaenda shimoni bup. Nikamwambia brother, lete ngazi haraka tuwaokoe hawa. Wakati nasema vile, wale wawili waliodumbukia wakatolewa na kitu, kuna nguvu iliwatoa kule chini, wakaja wako juu. Lakini mimi nikawa nimeshafika kwenye ile eneo la ile shimo, nikachungulia kule chini, nikaona vitu vya ajabu kidogo nilivyoweza kuvikumbuka. Niliona watu wengine wako kule na wamekuwa na rangi kama za udongo mwekundu, matope. Lakini cha ajabu kuna mmoja alikuwa anasonga mtoto mkubwa kwenye anampika. Na nikawa najiuliza kwa nini, lakini nikapata jibu kwamba hawa wameshazoea kukaa kwenye hilo shimo, na huyu alikuwa anasonga ule kumpika yule mtoto, na sikuona moto, lakini ona alikuwa na kama mti kama mwiko anamsonga yule mtoto, ule mwili wa mtoto, ili wapate kula waendelee kuishi. Hawawezi kutoka kwenye lile shimo na maisha yao yako hivyo. Ila wale wawili walitoka. Nikajiuliza kwa nini, baadaye nikakumbuka kwamba hawa wawili waliweza kutoka kwa sababu kuna watu wanaoombea na hao ni wana maombi wa pengine ndio iliwasaidia wakaweza kutoka kwenye lile shimo. Walidumbukia lakini waliweza kutoka. Alafu nikamwita yule pembeni, nikaona askari ambao wako kwenye mafunzo kwenye iko chuo kama wanataka kwenda kula chakula. Nikamwambia askari, tafadhali naomba mje msaidie, kuna jambo limetokea hapa. Kwa hiyo wakaja, mmoja alikuwa na pingu mkononi, akawa amejifunga kwenye mkono, akasema hili jambo linatisha, lakini kwa sababu ni kazi zetu, ngoja tuangalie. Kwa ngazi ikawa imeshasimamishwa, wanajipanga kushuka kwenda kuwatoa wale ambao wako kwenye shimo.
Kuna kitu kikapita hapo kikafuta ile, kikakatiza ile ndoto au maono. Lakini baadaye nikawa nimekaa natafakari ni nini hichi, nikawa naambiwa kama kilichowahi kumtoka binti yetu Aleta ambaye alichukuliwa kwa siku 21, alipelekwa kuzimu akaona hayo, akasema yeye alituambia kwamba zile nyama walizokuwa wanakula watu ambao wako kuzimu ni baadhi ya wale waliotekwa wakatupwa huko kuzimu, wale ambao walikuwa na kiburi kiburi na wasumbufu ama wavivu wa kufanya kazi, waliochoka. Kwa hiyo wanawachinja, alafu ile nyama inamwagwa kwenye sakafu hapo chini na wanagombea kula na damu zake. Kwa nikakumbuka na yule mtoto alikuwa anasongwa pale ni mmoja kati ya watoto ambao wale jamaa wameamua kujifariji ili waweze kuendelea kuishi kule shimoni. Lakini nikazidi kutafakari kwa nini naonyesha hivyo, akasema lile ni shimo la kuzimu ambalo yapo hapa duniani. Kuna watu wengi tunadhani wamepotea au wamekufa katika vifo vya kawaida, lakini wako huko shimoni na kanisa limelala likipiga mapambio na kula tu, halijafanya kazi hiyo ya kuwatoa huko. Na Kristo anasubiri kanisa lifanye kazi ya kuwatoa. Hao watu wamechukua kichawi, kishirikina, wanatumikishwa kuzimu. Isaya sura ya 42 yote, lakini tutasoma kwa hatua. Nisikilize vizuri na uwe makini na kitu ambacho nimeelekezwa pia. Sio mara zote utaniona madhabahuni, hasa madhabahu hii au ile. Kuna kazi ambayo tayari nishapewa ya kufanya, nitafanya. Naweza kuwa niko hapa siku zote mwezi mzima, lakini usinione nikipanda madhabahuni. Kazi yangu ya hapa ilishaisha, watafanya wengine. Mimi na kazi ambayo nitakuwa naifanya. Tazama, mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita Alista katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndio jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. 18 imeruka. Sikizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani, na kipofu kama mtumishi wa Bwana? Unaona mambo mengi, lakini yatima huoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaisoma yote 42. Kuna kazi ambayo kila mtu amepewa sehemu ya kufanya, lakini mimi nimepewa pia sehemu yangu ambayo tayari naifahamu. Usiku tunaweza kuwa tumelala kitandani, mimi na mke wangu, yeye akazani mimi nimelala. Sehemu kubwa huwa silali usiku. Sasa nilikuwa najaribu kujitafakari, akasema kwa sababu nimeathirika na kukesha muda mrefu sana kwenye maisha yangu. Lakini ni mara chache sana huwa nalala. Lakini mimi huwa nalala kukishapambazuka. Na hapo mara nyingi namwambia naomba kama unaweza ukitoka kwenye kichumba usione ingia ingia, niache kwanza. Kwa sababu wakati mwingine unanipotezea kile ambacho naanza kukipokea asubuhi.
Kuanzia saa 9, 10 na kuendelea wakati mwingine. Saa nyingine ikishavurugwa pale inaletewa asubuhi au mchana. Kama sinema hivi. Na cha ajabu anaweza akanisumbua bahati mbaya, akakatiza ile ndoto, alafu akiondoka inaanza pale ilipoishia, inarudia. Sasa hii ya leo imeniacha mahali fulani. So, kwa maana hiyo kuna kazi ya kufanya ndani ya kanisa. Kuna watu wengi wako mashimoni. Kuna watu wengi wako kuzimu. Hawajaenda jehanamu, hawajaenda mbinguni. Na kanisa limejifariji kwamba Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati najiuliza kwa nini Mungu anasema au ananionyesha vitu kama hivi. Lakini mara kadhaa nimejaribu kufahamu kwamba Yesu kila mtu amempa mraba wake, sehemu yake ya kuwajibika, na ataitolea hesabu na kwa kiwango chake na kwa kadri ya uaminifu alionao na kwa uwezo aliojaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtu anasema kwenye familia yao hawafiki miaka 40 wanakufa. Lakini baada ya kusimama vizuri kwenye maombi anaitafuta 50 sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka na kuzaliwa kwenye familia ambayo ni ya kidini. Ni kama ilikuwa inapapasa kumtafuta Mungu. Nimeoa mwanamke au mke ambaye anatoka kwenye familia pia ya kidini, lakini pia yenye mifumo yenye nguvu sana ya kitamaduni na mila. Tupo leo pamoja kwa sababu ya neema ya Mungu na bidii yetu katika kutafuta uso wa Mungu, lakini la sivyo huyu angeshazikwa au hata mimi pia. Sio kuvunjika tu kwa ndoa, kuzikwa, hata kupata watoto wawili tu ni neema ya Mungu, tusingepata. Kwa nini? Kama watoto wanaozaliwa na kwenye ndoa ambayo imepata kibali kwa Mungu, shetani anajua kabisa hao watakuja kumsumbua, ndio maana alibana hivyo. Ingawa kuna mali niliambiwa kuna watatu wa kiume, sasa sijui atakuja uzeeni au lini tena, maana tayari uzee ushafika, au atakuja umri wa kina Abraham na Sara, mimi sijui, na mpaka na jina lake nilipewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki cha watu ambao wameibiwa, wamefichwa katika mashimo, wako kwenye mapango, giza jeusi, kunahitajiwa kuwatoa kwenye yale mashimo. Ni yeye ambaye anamwamini Yesu Kristo pekee anayetakiwa kufanya maombi ya mzigo. Tuna maombi ya siku kadhaa hapa. Kwa taarifa yako hujajua yanakuja mengine ya marefu zaidi, na sio lazima ufanye, lakini sisi tunaenda. Mimi nishaambiwa kuna mengine, kupumzika kidogo, alafu tunaanza mchaka mchaka mwingine. Lakini hili la kuonesha watu wako kuzimu, wanatumikishwa, wanaishi maisha magumu, jinsi gani ya kwenda kuwatoa. Umeona kwenye hii Isaya 42 ameeleza pale, mimi nimekuita katika haki, nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, nuru ya watu. Ule mstari wa 6 pale na wa 7, kuyafunua macho ya vipofu na kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Agizo lipo. Jinsi gani naenda kuwatoa? Hayo maarifa tunayopata wapi? Ni katika neno la Mungu. Tunapoomba Mungu anatufunulia na kutuambia. Akaniambia sio kila mara unaona maji tuama yamekaa kwenye masika ukazani ni maji tu, kuna kitu kimefichwa chini yake. Kuna watu wamewekwa huko, wanateseka, wanatumikishwa. Hawatuoni wakifanyishwa kazi nyingine, sijajua ni kazi gani wanafanya pengine pale. Lakini naona pale Mungu ananionyesha kama naita askari wanisaidie kutoa wale watu. Tafsiri nyingine ni kwamba mimi nimeshaona kuna watu wako kule, alafu watakao kuja kuwatoa ni kama watu wengine. Kwa hiyo kunahitaji watumishi ambao watafanya kazi ya kwenda kuwatoa na waliojasiri kama askari. Tafsiri nyingine ukiangalia unaona kama askari wakati mwingine ni malaika, ngazi ni msaada wa kuwatoa kule, kuwafikia na kuwatoa jinsi gani. Na tunaona msaada ni Kristo pekee ndiye anaweza kutusaidia. Kuna mtu wa tatu yule aliyeona ile tukio, nililiona tukio, yule alisema aleta ngazi, wale askari walikuja kusaidia kutoa, Wale wawili ambao walitoka kwenye ile shimo bila kwa muujiza, sikuwaona hata walikoendea. Sasa sijui ni binadamu wa kawaida walikuwa au ni malaika walishuka tuna kutoka, kwa sababu walikuwa na nguo nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, tuna kazi kubwa ya kufanya. Nasema ndio maana Yesu anachelewa kurudi, kwa sababu bado kazi alizotaka zifanyike hazijafanyika. Utumishi anaotaka tufanye bado haujafanyika. Tumebaki tupokea muujiza, pokea hiki, fanya hiki, lakini kufanya baadhi ya kazi kama hizo ambazo zinaonekana ni ngumu na za kipekee ambazo waabudu shetani na mapepo yanafurahia kwamba yametumudu, na sisi tumekaa kimya. Tunapaswa kutafuta wapi tulipokosea na jinsi ya kuweza kusimama tena na kukabili hiyo hali ili kuhakikisha kwamba wanatoka, wanafunguliwa, wanawekwa huru. Na msaada pekee ni katika neno la Mungu. Tutakapoomba kwa bidii na kutafuta uso wa Mungu katika roho na kweli, Mungu anaweza kuwatoa. Yesu Kristo mwenyewe ana maandiko na maarifa ya jinsi gani ya kuwatoa huko. Wako ndugu zetu, wako rafiki zetu, wako jamaa zetu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu watoto wa kiume wa sons na binti zenu daughters, wasichana, watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. 18 anasema, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kwa hiyo ni maandiko ya kinabii yanayoeleza nyakati hizi ambazo tunaishi leo. Siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikijizuia, sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa. Nitaugua na kutweta pamoja. Nitaharibu milima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo. Nitafanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji. Nitawaleta vipofu kwa njia wasiyojua, na katika mapito wasiyojua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitawaacha. Watarudishwa nyuma, wataibishwa sana hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu. Kitabu cha Isaya sura ya 42 aya 14 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Jipange sawa sawa. Tunahitaji kuwa na maombi yenye matokeo. Tunahitaji kusoma neno na kuruhusu Roho Mtakatifu atusaidie jinsi ya kusimama katika zamu zetu. Ni kweli kwamba adui ni wengi, watesi ni wengi, mashambulizi ni mengi, lakini hakuna silaha inaweza kufanikiwa dhidi yetu ikiwa tunakaa vizuri na Yesu Kristo. Na kanisa lote linaongozwa kwa Roho Mtakatifu halina mfumo mmoja wa kila siku huo huo. Kuna wakati Mungu anaweza kukuongoza fanya hivi, na mkitii utaona nguvu za Mungu na kibali chake. Na ndio maana adui wajaribu kupambana na hii hawataweza, kwa sababu kila siku kuna mbinu mpya, maarifa mapya ambayo Kristo anatupa kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyombo vilivyomo, na visiwa nao wakao humo, jangwa na miji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari, na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milima, na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita. Atalia naam atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Isaya 42 aya ya 10 hadi ya 13. Anakupenda. Ndio maana upo hapa leo. Sasa ile kanisa hamna kazi za kufanya.
Kila saa kanisani tu, kila saa. Lakini nilikuwa namuona mtumishi Haji, yule alikuwa yule Msomali aliyeokoka, anasema kule kwao ni shida kusoma Biblia. Biblia inachanwa vipande cha. Sasa mstari utakao kutana nao ndio wewe ukasome. Alafu watu wanaenda kusomea chooni. Akimaliza anatoka, anampa mwenzake, umeisha. Ah, Bwana mkombozi wenu taifa katifu wa Israeli anasema hivi, kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa makimbizi. Kipande kimekatika. Anatafuta kipande cha pili kuunganisha, inaendeleaje kule? Anamuuliza mwenzake, Mama Fei, unacho kipande gani hiki? Na wewe, mama Kazi, unacho kipi? Na hicho. Mama Messi, unacho kipi? Mama leta. Wanaunganisha, ndio Biblia inapatikana. Vipande vimechanwa chana. Kuipata Biblia kamili si kitu cha rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema mimi nashangaa nyinyi mnacheza. Alafu kule anakuambia akianza kuomba, Baba katika jina la Yesu. Alafu vipi? Kuna watu wananyamaza. Kwanza ukisikia mtu anatembea huko nje wanaacha. Lakini hapa unaweza ukaomba unavyotaka, piga kelele unavyotaka. Kwa kule wanaomba huko wanachungulia nani anapita. La sivyo unachinjwa. Mtu kama anafika mahali kumtoa mimba mtoto wake anamfumua kabisa, anamwambia bado unampenda Yesu? Anambia sana. Hadharani nafumua tumbo la mtoto namtoa nje. Anambia bado niko na Yesu mpaka anakufa hivyo namuona. Unampenda Yesu? Unachimbwa kaburi unazikwa ukiwa hai. Anasema wewe zika tu, naenda na Yesu. Unajua hata huko inakotokea ile vita. Yaani watu wanaipiga injili kwenda mbele. Sisi tunapata nafasi kama hivi tunadeka tu. Mishemishe nyingi. Lakini inakuja ziki kuu, hamtapata hii nafasi. Haitakuwepo. Kibao kinageuka. Biblia ambazo ziko kwenye simu zitakuwa deleted. Kutafuta hii Biblia kawaida kuipata ni shughuli. Anza kuweka akiba ya kununua kila mwezi Biblia yako ndani kama unataka, na uitunze kuliko kawaida. Watu wanatunza simu zao za mkononi kuliko Biblia. Na nyinyi mnaichezea neema hii. Ni kweli kwamba tunaishi katika wakati wa neema, lakini hiyo neema ni ya kitambo tu. Usichezee. Inapokuja nafasi ya kwenda kwenye ibada, simamisha shughuli zako zote, tafuta uso wa Mungu, omba kwa bidii. Utafute uso wa Mungu kwa bidii. Wacha watu wakuone chizi. Vitu ambavyo unakatazwa achana navyo kwa bidii. Watu wengi hawataki makatazo. Hawataki kuambiwa hiki hapana, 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 hapana. Hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa napenda wakati mwingine kujitolea mfano mwenyewe. Nimezaliwa na kuishi katikati ya watu wanaopenda maisha ya kisasa, wasiotaka kupitwa na neno, na sijui nimeponaje. Sikubebwa na hicho kimbunga. Kuna watu wengi wako kwenye mashimo, wamefungwa, wanahitaji kutolewa. Wako physical, kimwili kabisa. Wako wengine nafsi zao zimepelekwa kule, wamewekwa huko. Lakini ile iliyoonyeshwa ni watu halisi wanaoishi. Huku tunajua imeisha duniani, lakini kumbe haijaisha. Mpaka ile tarehe ambayo Mungu aliweka waishi duniani ya mwisho ndio watatoka huko, na wakiwa wamechoka kweli kweli. Kanisa likikaa kwenye maombi ya uaminifu na kutafuta uso wa Mungu katika roho na kweli, Mungu atatupa maarifa ya kuweza kusaidia. Hii mnasikia msukule ni kweli ipo. Hii mandondocha wapo. Hakuna neno ambalo lipo halitatamkwa tu likatoka from nowhere. Lipo. Lipo linaishi. Shetani anapambana kila leo kuhakikisha kuna baadhi ya vitu msivijue, lakini vipo. Na Biblia ni kitabu ambacho kimefunua siri nyingi katika haya. Ni sisi kukaa katika zamu zetu, ni kumwomba vile vile. Na binti yetu Aleta alituambia ni hivyo hivyo inavyokuwa. Mtu anakatwa katwa na tupo hapo chini, mnamwagiwa kama mbwa, mnagombea kila mtu atakayepata ini atakula figo, atakayepata paja, sijui atapata jicho, utajua. Sio uchawi, sio uchawi.
Na ukiwa unabisha sana watakuchukua siku moja wakupeleke. Alafu kama utabahatika kurudi utakuja kutusimulia. Mimi naomba mtu akienda arudi, sio akabaki huko, arudi aje atusimulie. Sisi mtoto wetu ilichukua siku 21 tunaomba mpaka unafika mahali unakata tamaa. Nimeonyeshwa mimi mwenyewe sema hii tena nini tena? Kuzimu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku katika maisha yako, kabla hujatoka nyumbani, soma Zaburi ya 91 na ing'ang'anie sana. Ananiambia Yesu, niwaambie hiyo Zaburi ya 91. Omba kabla hujatoka nyumbani kwako. Fundisha na watoto wako. Omba kwa nguvu. Omba mara 7 kama unaweza, umekaa pale unaomba mpaka usikie kuna kitu kimefanyika ndio uondoke. Sasa sio kama maandiko mengine hayafai, lakini nikiwa hapa naambiwa Zaburi ya 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika town ya rubuyu. Ina maana ametega, unaona ni maji yametuama, alafu kumbe chini kuna bati, ukikanyaga unadumbukia kwenye ile shimo unaondoka. Lakini Yesu kukulinda kabla hujanaswa na ule mtego. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Kila silaha itakayoelekezwa dhidi yako haitaweza kukufikia. Wameelekeza mishale yenye moto na sumu kali ili kukuangamiza, lakini mikono yao imeshindwa kuachilia ile mishale ikushambulie na kukua. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala wewe waribua hadhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka lista ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako alista utatazama na kuona malipo isiyo haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndio kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya, mabaya, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Walijikwaa wakadumbukia, bahati nzuri wakatoka, wengine hawakutoka wakabaki huko shimoni. Utawakanyaga simba na nyoka, mapepo, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu ataniita Bwana Yesu. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Ng'ang'ana na hii Zaburi ya 91 kila leo, kabla hujatoka chumbani kwako, kabla hujatoka nyumbani kwako. Isome, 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 alafu ifanye kama sala, kama nilivyokuwa nafanya. Unataja jina lako, taja kwa watoto wako, mwenza wako, omba ndugu zako, omba, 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 alafu chomoka kwenye mambo yako. Wewe ambaye una usafiri wako, kabla hujawasha, ukiingia kwenye chombo chako, soma kwenye chombo chako, hiyo ni baskeli, hiyo ni mkokoteni, ni bodaboda, bajaji, gari, soma, omba, omba, omba. Sio Zaburi 91. Hiyo hapo Bwana Yesu, unajua Zaburi 91 hiyo hapo. Huo ni ujinga. You know you have to pray hard. Inakupasa kuomba kwa mzigo, kwa ndani mpaka unasikia kabisa kuna kitu kimefanyika. Unaomba mpaka unasikia kabisa kama nguvu imepungua kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Natakiwa twende tukuu tukahubiri Injili. Tukiwa twende mikoani huko, vijijini, kwenda huko mashambani. Kuna watu wameumizwa, kuna watu wanatumikishwa. Eti nasikia kaokoka, kapotea asubuhi, jioni amekuta kwenye kando ya mtu amekufa.
Kaokoka, kaumwa tu asubuhi kafa. Ala, huyu kaokoka. Hivi kuokoka unatamka tu kirahisi rahisi. Anaposema hakuna silaha itakayofanikiwa juu yako, inakuwaje silaha inafanikiwa? Kuna mahali umeachia mlango wazi, haujakaa vizuri. Hapa mwishoni mwa mwaka jana tukaona tunavurugwa kuhusu watoto wetu na shule, tukasema la, Mungu anasemaje? Akanielekeza, akatuelekeza maelezo vitu vya kufanya, tukafanya. Kutoka kwenye zero mpaka kwa tawani si kitu cha kawaida. Ndani ya siku chache tu. Kunahitaji maombi, nguvu ya maombi, kumwambia Mungu nataka, na kunyang'anya kila kitu cha shetani, hata kwa watoto wetu. Unajua kuna vitu vya shetani unaweza kuwa umempa wewe mwenyewe, mavazi, vyakula vya shetani unampa, alafu unakemea shetani, alafu anakuacha. Hawezi. Kama kuna mstari ambao utahukumu Wakristo wengi ni yale maandiko pale katika waraka wa kwanza wa Yohana anaposema msiifuatishe namna ya dunia. Lakini watu wanaifuatisha namna ya dunia na watu wanaona kawaida. Kuna vitu hapana. Mpendwa, katika jina la Yesu, usifanye mchezo, usiruhusu hiyo hali, usikae na wao, usishirikiane nao, jiepushe makundi hayo, vijiwe ambavyo vina faida. Jiepushe na makundi ya watu kama hao kabisa. Kwani unashirikiana na watu kama hao? Unafanya nao ili uonekane nini? Wewe ni mzuri sana. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 anatuambia ile mstari wa 15, msiipende dunia wala mambo iliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Askofu, mtume, nabii, mchungaji, mwalimu, injilisti, mwanakwaya, shemasi hawana tofauti na watu wa dunia hii, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Nyimbo zao, mavazi yao, ibada zao, nini hii? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikilize nakupa angalizo. Hatutawafukuza kwa maneno ya kawaida, lakini kuna kipindi tukisimama katika zamu ya maombi yanayompendeza Mungu kwa kiwango cha juu, hata kama watakuja hapa wamevaa magauni marefu na ndani wamevaa zile nguo hazizokatazwa, wakikanyaga tu madhabahu hii wanaumbuka, nguvu zitawaangusha na kuwaibisha. Sio kama natabiri, yaliwahi kutokea. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Huwezi kuchukua vitu vya shetani alafu unakuja kanisani unaviingiza, ndio mnaingizaga na mapepo humo ndani. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Mapambo yote na nakshi zote ambazo wanawake na wanaume leo wanajipamba, mwenye hizo hati miliki anaitwa Yezebel. Ukisoma vizuri utakuta mahali anaelezea Yezebel. Yezebel ndio mwenye siri ya hayo matakataka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa ni msomaji mzuri wa Biblia utaona haya matakataka yalikuwa yanakaa kwenye mili tangu enzi ya Musa pia. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa kwanza hadi wa 6. Hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee. Maana mpaka watu wa kiume walikuwa wanavaa wana. Watu wote wakazivunja, watu wote wakazivunja, watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Na wakasema, hiyo ndio miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Na Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Pete.
Kutoka 33 aya ya kwanza, mstari wa kwanza hadi wa tisa, hadi wa sita. Narudia tena, Kutoka 33 mstari wa kwanza hadi 6. Bwana akanena Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi hiki, kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi kila katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri, mapambo. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, mapambo, ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horeb na mbele, mapambo. Kanisa ama mtumishi ambaye hatakemea haya, yeye na kanisa lake wasubiri moto wa milele, kwa sababu mbinguni malango ya matakatifu hakuna atakayeingia na nakshi nakshi zake na mapambo yake. Waliobadilisha ngozi za miili yao, waliovaa mapetepete, mashangashanga, mamikufu mikufu, waliobadilisha nywele zao, waliovaa mawigi, waliovaa mavazi yasiyowapasa wao wake au kwa waume, hata na watoto wao hawana nafasi. Sizungumzi kwa bahati mbaya. Muombe Mungu akuchukue kwa dakika 5 akuonyeshe wanakoelekea watu wa mapambo pambo, watu wa manakshi nakshi, watu wanaovaa mavazi yasiyowapasa, mavazi ya kike anavaa mwanaume, ya kiume anavaa wa kike. Naam, na wamiliki wote wa viwanda hivyo, na wamiliki wote wa maduka ya vipodozi, na wamiliki wote wa mapambo wanaelekea huko. Niite mshamba, niite unavyoweza kuita, lakini there is a day. Naomba Bwana Yesu Kristo, kutana na hao ambao hawaamini hiki ambacho tunaongea katika madhabahu yako. Kutana na nafsi zao, kutana na roho zao, kutana na miili yao, wafunulie katika njia rahisi itakayowatambulisha kwamba maneno haya ni hakika na kweli. Wanayoifatisha namna ya dunia. Haijalishi unanena kwa lugha, haijalishi unafanya ishara na miujiza, watu wanapokea uponyaji, na hizo viduku vyako, na hizo rasta zako, na hizo nywele zako za bandia, na hayo makopekope, na hizo kucha za bandia, hautaingia paradiso, kwenye ufalme wa Bwana Yesu Kristo na Mungu Baba. Jehanamu, moto wa milele unakusubiria wewe. Utakutana na Malkia Yezebel. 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 Ndio. Yezebel. Mtaalamu wa kupaka wanja. Yezebel.